Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Simama useme kwa uhuru. Tunaishi kwenye nchi huru. Mmenisikia? Hamna jamhuri ya Isuki hapa. Simama useme tunaomba utusaidie 1, 2, 3, sema kwa uwazi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tatizo kuna sheria inastahili kumlenga mtu. Lile swala la kuja kuchukua washawasha kumpaka mwanamke huku ndani ya siri, hilo liko nje na sheria.
Yule dada akamwambia msimweke pingu, mbona nitawekwa tu mimi. Nikamtetea yule dada kwa sababu hakutaka kukaa, nikamtetea huko kijijini. Akasema hapana, wewe dada hujui sheria za hapa kijijini.
Aliyetoka kukuita sasa anakuambia unaitwa nani?
Tekla Asenga wanne hawapo.
Na pale kulikuwa na wanawake wengine wako hapa. Ehe.
Nilikuwa na pingu, nikamwambia niko chini ya bendera sasa hivi nivue toe pingu, akaniambia sikutoi. Akachukua upupu ule mkali kabisa, akaanza kunipaka, akaniweka pingu saa hiyo hiyo. Nikaja hapa kijijini, nilivyoingizwa hapo ndani akaanza kunitandika.
Ilikuwa ni muda wa saa 1:15. Wakanivalisha pingu, wakanileta hapa Golgota. Wakaniambia kama hauna hela lipa shilingi 30,000. Nikamwambia sina. Nikaweka simu yangu rehani, wakasema kwamba haina thamani. Mwenyekiti akaniambia kama hauna pesa weka saini ya kupakwa washawasha.
Labda nikuite gari kubwa au mtambo mkubwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC na mkuu wa polisi, tuelimishe, hivi kweli pingu zinauzwa kama njugu? Kwa sababu ni kijiji peke yake kina pingu.
Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka isipokuwa rais ya kuwashurutisha wananchi wakalale saa 2 usiku. Ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha sheria, ni ukanyagaji wa katiba ya nchi. Mmenielewa? Hakuna sheria kama hiyo. Inaonekana kuna miamba wachache wasiozidi 4 au 5 wanawanyanyasa watu, wamechaguliwa kwa heshima na wananchi, lakini wamegeuka kuwa watesi wa wao wananchi. Wananchi wanachukuliwa, wanafungwa pingu OCD. Kuna pingu hii, pingu moja tunayo, lakini hapa ndani ya kijiji kuna pingu 3, zingine 2 wanazo hapa. Na kwa aibu wanawakamata, wanawafunga pingu na kuwacharaza wanawake. La pili, nani anawapa mamlaka? Wewe Tekla, wewe ni mwanamke wewe, nani anakupa mamlaka ya kuvua nguo wanawake wenzako na kuwadhalilisha? Nani anakupa ujasiri huo? Wamekushuhudia watu wote hawa. Kwa hiyo hao nyewe wote mnasema uongo, si ndio? Nani anakupa mamlaka hayo? Mnatengeneza jamhuri yenu hapa. Jambo la pili, pesa za wananchi. Hao watu hao, huyu mwenyekiti wa kijiji, huyu Tekla, huyu watendaji hao wenye viti hao wenye viti wa vitongoji vitatu, na huyu nani unaitwa Elimwaria, wakamatwe warudishe fedha zote za wananchi ambazo wamezichukua. Kwa hiyo wakamatwe sasa hivi. Hao wakamatwe. Kwa hiyo TAKUKURU ninyi wale msiwe na haraka, kaeni nao muda wa kutosha mpate kila taarifa. Yaani msiwe na haraka yoyote mpaka tujibu mambo ya udhalilishaji waliofanyiwa hawa, na nyinyi mkatoe ushirikiano. Lazima tufikishe uonevu mwisho. Mwisho. Alafu watu watatu wanne wanamtishia kila mtu. Tishia kila mtu, mmekuwa nani? Polisi kata wa hapa yuko wapi? Yuko kwenye mtihani, ameshindwa kusimamia wajibu wake, muondoe kwenye kata hii. Sasa ulete polisi kata anayejua wajibu wa kulinda raia na mali zao kwenye kata hii. Kuna kituo kilikuwa kituo cha polisi Rosa ambacho kilifunguliwa, ilikuwa ni eneo, ni jengo la mifugo. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo OCD tutakuja tuweke utaratibu wa haraka na wa dharura, tuweke askari wa jeshi la polisi pale, tufungue kituo ili wapambane na uhalifu kwenye maeneo haya. Kuanzia sasa.
Nisisikie sungusungu anafanya operation yoyote kwenye kijiji hiki. Nimevunja operation za sungusungu zote ndani ya kijiji hiki, na namuelekeza afisa tawala yuko wapi, na kuelekeza umwambie mshauri wa jeshi la akiba, mwambie awalete mgambo ambao wamefundishwa kazi ya kulinda raia na mali zao na sio kuwanyanyasa na kuwatesa. Kutoza fedha wananchi ambazo hazina risiti kama ambavyo mmeanza vizuri ni uhalifu na jinai. Hilo TAKUKURU liko kwenu. Kutumia madaraka yako vibaya na kushindwa kuwatumikia wananchi uliowapa kuwatumikia, na badala yake mnajihifadhi kwenye visingizio vya kisiasa, maana yake hayo ni matumizi mabovu ya madaraka. Mwenyekiti wa kitongoji yule kwa wapi? Njoo mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji. Wakati TAKUKURU wanaendelea na mambo yao kuhusu wizi na hizi balaa zingine ambazo hawa wamezisababisha na uchunguzi wao, ambapo nimeagiza wakae pembeni kuanzia sasa. Wewe simamia mambo ya kijiji hiki. Umenisikia mwenyekiti? Wewe nimekuelekeza mtu yeyote asionewe, mtu yeyote asinyanyaswe. Shirikiana kila jambo na yule mtendaji, mheshimu. Na wewe mheshimu mwenyekiti. Na kuanzia sasa mwenyekiti wa kijiji, Tekla na wale wajumbe wengine waliobaki, wale wa vitongoji wakae chini ya ulinzi, waende wakajibu mashtaka ya kuwanyanyasa wananchi na kutumia madaraka vibaya. Kuanzia sasa hiki kijiji nisisikie kelele tena. Wanaoniahidi tumemaliza, kutakuwa na kelele tena nyumbani. Haya. Mwenyekiti, funga kikao.
Ndugu wanakijiji.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.